Bless you. Imeeleweka? Haya, pointi nyingine ya kuandika kuhusu jina hapo. Ukubwa wa jina lako ndio unaoamua utawala wako kwenye soko la uchumi. Ukubwa wa jina lako ndio unaoamua utawala wako au mipaka ya utawala wako. Ukubwa wa jina lako ndio unaoamua utawala wako au mipaka ya utawala wako kwenye soko la uchumi. Tunasema soko la uchumi, tunaongelea masuala ya baraka zote kwa ujumla, pesa, mali, vitu. Ukubwa wa jina lako ndio unaoamua utawala wako kwenye soko la nini? La uchumi. Andiko la msingi Wafilipi 2:9-11. Wafilipi 2:9-11. Wafilipi 2:9-11 ni andiko maarufu tunaitumia kwenye mamlaka dhidi ya mapepo na vitu, lakini nataka ulielewe kwa namna nyingine leo. Wafilipi 2:9-11. Na kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, manake halina mshindani anayefanya kitu kama cha kwake. Is number one, is the number one brand. Jina namba moja ambalo likitajwa mbinguni wanasikiliza. Likitajwa yani maana hilo jina ndo linalotamba mbinguni, hilo jina ndo linalotamba duniani, na hilo jina linatamba hadi kuzimu, chini ya nchi. Sasa unapofika hiyo level ya ukubwa huo, automatic ndo upana wa jina lako. Kwa hiyo kama wewe unajulikana kwenye mtaa wako, kwa Mangi, dukani kwa Mangi ni sawa. Kwenye kata nzima haimaanishi unajulikana. Utakuwa unanunua kwa watu wengine ambao wanajulikana kwenye kata. Jina lao linavuma kwenye kata hiyo. Na yeye anaweza kana nunua kwa tajiri wa wilaya, tajiri wa wilaya, tajiri wa mkoa, hivyo hivyo. Kwa hiyo kadri jina lako linavyokuwa kubwa, ndo inavyoamua kiwango chako cha kudominate kwenye maeneo ya uchumi na fedha. Jina likiwa dogo pia utaenjoy kidogo. Acha nikupe mfano hai wa Bwana Nabali. Leo Roho Mtakatifu alinifundisha kitu cha ajabu. Nabali alikataa kumpa Daudi vitu kwa sababu ni underground. Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Hata nimsikie. Hilo jina sijawahi kulisikia. Huyu underground, mimi nichukue vyangu nimpe underground. Acha nikuoneshe maandiko. Samueli wa kwanza sura ya 25. Naomba ufungue Biblia ili uone kila kitu tunachokifanya kipo kwenye Biblia. Hapa ndipo napowasikitikia watu wa neema na kuambia Biblia inazungumzia habari za Yesu tu, kufa na kufufuka kwake na ukombozi wake. Basi ukifungua Biblia soma kwa jicho la wokovu. Ndio hapo wanacheka. Nacheka, nacheka, nacheka kama mazuri. Samueli wa kwanza 25 1 hadi ngapi? 8. Ya, 1 hadi no. Samueli wa kwanza ndio 25 2 hadi 11. Unaweza ukafungua? Haya, tusome kwa sauti. Soma basi kwa sauti.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja.
Siwasikii.
Na huko Maoni kulikuwa na
Chukua hiyo mic, Pastor Michael, usome kwa mic wewe. Ili wengine wanafuata nyuma, ila wewe unatoa sauti. 1 2.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye
Alikuwa na mali yake katika, alikuwa na nini?
mali yake, mali yake.
Sema mali yake. Alikuwa na kitu anachokimiliki huyo mtu,
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana,
Alikuwa mkuu sana, maana yake alikuwa na mali.
mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akikata manyoya kondoo zake huko Karmeli.
Kwa hiyo sio kondoo wale wa kawaida, ni kondoo wa manyoya. Anafanya biashara ya sufu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Alafu
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Nabali. Ndio.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
Sogeza mic.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu.
Ndio, alikuwa mtu wa ukoo wa Caleb.
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10.
Daudi akatuma vijana 10.
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
Ili yani mfikishie salamu zangu au mwambie Daudi anakusalimia.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli.
Sawa.
Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekuja katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi.
Sikia Daudi nani Nabali alichouliza, alisema mbona hii jina silifahamu.
Kisha wakanyamaza. Mstari wa 10.
Sawa.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Yeye ni nani? Yaani maana yake sijawahi kusikia ka kiumbe kama ka hivi. Kwa maana yake mtu yeyote ambaye hakujui hawezi kupa chochote. Nikisema hakujui simaanishi ya kujuana, namaanisha hivi, kokote ambako hujatambulika na jambo unalolifanya, hauwezi ukakusanya walivyo navyo. Kwa mfano unafanyaga biashara yako Tunduma tu, Musoma hawawezi kupa hela yote ya mauzo ya biashara zako kwa sababu hawajui hata kama kuna biashara hii hivyo unaifanya. Kwa maana yake pale unapotambulika ndipo unapoweza ukachukua. Where you are known is where you can collect. Where you are known is where you can collect. Kwa maana yake moja kati ya njia ambazo Mungu alifundisha wakati nasema Mungu nitaendeshaje uchumi, neno lako linanikataza kupiga dili, kuibia watu, kupiga sadaka za ujanja ujanja. Nina dhamiri safi, sitaki kosa mbinguni. Mungu akaniambia hivi, panua mahali pa hema yako. Isaya 54:2, panua mahali pa hema yako. Unachopaswa kufanya Dickson, hakikisha watu wengi wanakujua na ulichobeba. Ukiwabariki hakuna namna watajizuia kubariki. Ila ukiwa na watu wachache tu wanaokujua, mwalimu tunabarikiwa, watatoa wanavyoweza, lakini hawana uwezo wa kuhudumia unavyotaka kwa sababu ni wachache. Sasa cha kufanya, panua, make sure you know a lot of people. Hakikisha watu wengi wanajua mafundisho yako yasambae kila mahali. Niombe mimi Mungu nikueneze na vitu baadaye nitaelezea namna ya kukuza jina. Mwishoni kabisa ndio kipengele cha mwisho. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kama ni magrupu natoa linki, wape watu wa join. Wakijoin 100 najua kuna 20 wapuuzi wataleft, ila 80 watabaki. Watalisikiza siku ya kwanza watapuuza, siku ya pili ikija kufika siku ya 30 nimeshakamata moyo wake kuliko mchungaji wake. Unanielewa? Ikifika muda wa mapambano ya kutoa sadaka kati ya mchungaji wake na mimi, anaona mimi nimemnufaisha kuliko mchungaji aliyekaa na miaka 10, unafikiri atampa nani hela? Niambie, mimi sio mnafiki, naelewa namna ya kupata hela za halali ulizozifanyia kazi. Huo ni mfano hai. Kadri jina lako linavyokwenda, maana yake shida ya Nabali haikuwa kutoa vitu. Shida ilikuwa ni kumpa unknown, kumpa mtu nisiyemjua. Angeambiwa mheshimiwa rais anataka hiki na hiki. Ah, mheshimiwa, wala bora hivi kidogo tu, wala ina shida, mpe kabisa, hata akitaka vyote ni vyake tu. Ila hiki jamaa unknown ndio kinasema kipewe. Daudi ni nani? Unaona shida? Daudi ni nani? Endelea. Huyu Daudi ni nani? Hilo ndio swali ambalo watu wanakuuliza. Kwa nini hawakupi hela zao? Wewe ni nani? You have to brand yourself. Unapaswa kujitambulisha. Ufanye vitu kwa namna ambayo kila mtu hahitaji maswali. Hahitaji kuuliza swali. Nauza mikoba. Okay. Muuza mikoba huyu ni nani? Kwa sababu kuna wanaouza mikoba mingine anawafahamu ambao ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo kwa nini apoteze muda kuhangaika na wewe underground wakati kuna wanaojulikana? Yuko tayari anunue mkoba wa 300,000 sehemu ambao wewe ungemuuzia 150,000. Kwa sababu anaamini yule huwa hadanganyi, product zake ni kali. Kumbe ni ile ile tu, sema ameshatengeneza jina, anapiga cha juu. Ni kama sana kununua simu Posta na kununua Kariakoo. Inawezekana ile ile, sema Posta anakuongezea hadi hela ya kodi ya jengo. Hilo unasema ila za Posta huwa ziko imara. Zina guarantee. Ni yale yale tu. Umeongezewa hela ya rent. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo huyu Daudi ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Haya maneno yalimuuma Daudi, akasema naua mtu. Ukiendelea kule chini. Sasa badala ya kukasirikia watu kama Daudi, jitafute, jiambie ukweli, sijawa na effect. Kwa nini wanamchagua fulani hawajaniita mimi kwenye hiyo seminar? Hujulikani. Man of God, huna effect. Sasa cha kufanya wewe ongeza tu uwezo ili wakuite wewe zamu inayokuja. Endelea kuamrika watu. Achana mimi. Mpaka atakaporudi hapo. Haya sasa. Uko tayari kuendelea mambo yanayokuza jina? Yako mambo sita. Mambo sita yanayokuza jina la mtu. Unawaka unataka jina lako likue. Unapaswa kuyazingatia haya mambo. Mambo yanayokuza jina. Cha kwanza kabisa ni mkono wa Mungu. The hand of God. Yaani maana yake kadri unavyospend muda na Mungu, Mungu atakutambulisha. Hiyo ni kanuni namba moja mama. Yaani hata kama ungekuwa ni underground ndio ile umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha nao. Anakuintroduce from nowhere to somewhere, yani from zero to hero. Ndio hiyo sasa. Yaani mkono wa Mungu ni njia mojawapo simple ya kutoboa mahali ambapo kikawaida usingekuja kujulikana. Mwanzo 12:1-3. Yale aliyomwambia Ibrahim, nami nitalikuza. Lakini Filipi 2:9-11 tulisoma, Filipi 2:9-11 anasemaje? Ni akamkirimia jina lipitalo majina, akamkirimia jina lipitalo majina yote, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa jina au anaweza akakuza jina. Kwa Yakobo alimpa jina jipya. Kwa Ibrahim alikuza jina. Are we together? Umeelewa hiyo njia mojawapo ya Mungu ya kukuza majina? Mungu mkono wake, Mungu anaweza akakuza jina lake. Yaani Mungu akakupampa ukakiki. Ukakiki bila kiki za wasanii. Bila ujanja ujanja. Mungu anaweza kufanya ukakiki. Cha pili kinachoweza kusababisha jina lako likue ni ubora wa bidhaa au huduma unayotoa. Ubora wa bidhaa au huduma unayotoa. Ubora wa bidhaa au huduma unayotoa. Walisema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa maana yake kama product unayotoa au service unayotoa ni high quality kuliko wapinzani wako, automatic watu wote watakimbilia kwako. Hapo hatumii nguvu kuuza simu. Samsung anafuatia, hatumii nguvu sana. Sasa wanakuja wengine sijui akina nani, akina Sony, sijui akina nani, akina Infinix. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona point ya msingi ni ubora wa nini? Wa bidhaa au ubora wa huduma. Unasikia kabisa kampuni fulani ina huduma nzuri, watu wanahama. Sasa hivi labda Tigo inabana internet, watu wanahamia Airtel. Wanafua laini zao za Airtel, wanafua laini zao za Halotel, Zantel. Sasa hivi ndio watu wanakimbilia kwa vifurushi. Sasa kwa hiyo kwa sababu ya ubora wa huduma na wanafua hivyo, kwa hiyo automatic unakuta jina la Zantel linarudi hewani kwa wakati huu, au TTCL rudi nyumbani kumenoga. Vifurushi ni simple kulinganisha. Kwa hiyo inabidi uwe na utaifuata tu TTCL kwa sababu ya ulazima wa ubora wa huduma. Nafikiri umeelewa vizuri. Kwa hiyo bidhaa nzuri au huduma nzuri, product au service ambayo ni reliable, itakuza jina la kampuni, jina la huduma, jina la kanisa. Umeelewa vizuri? ABC inakuwa ndio, lakini inakuzwa na vitu vingi. Mojawapo ni nini? Ubora wa huduma. Jambo la tatu linalokuza jina, mwendelezo, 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 consistency, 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 mwendelezo.
Mtu anayefanya vitu baada ya kufanya miezi miwili anakata tamaa, anaanza biashara nyingine, anaacha, anaanza ya tatu, anaacha. Huyo mtu hatakuja kueleweka. Lazima uendelee kufanya kitu kile kile bila kujali. Ukikosoa unajikosoa, unafanya tena. Ukikosea unajikosoa, unafanya tena, mpaka ifike mahali ambako umemaster makosa yameisha. Ndio kila mtu anaanza kuelewa sasa. Kwa hiyo lazima kuwe na mwendelezo. Biblia inasema wala msichoke kutenda mema, kwa maana mtavuna kwa wakati wake, msipozimia roho. Galatia 6 mstari wa 7 hadi wa 8 pale. Wala msichoke kutenda mema, kwa sababu mtavuna. Kuchoka maana yake ni kuacha au kata tamaa na kutoendelea. Kwa hiyo pointi ya msingi pale anamaanisha endelea kufanya, endelea kufanya, fanya na tena, fanya mara ya pili, fanya mara ya tatu, endelea, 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 endelea mpaka ifike mahali sasa useme, Bwana ingawa simchi Mungu.
Mm. Mm.
Na wala sipendi watu, ila kwa sababu ya usumbufu wa huyu mama, acha nipe haki yake ili asije akanijia daima.
Mm. Mm.
Huo ndo mwendelezo sasa. Kwenye maisha haya kuna milango ambayo ukisogea hivi automatic inafanyaje?
Inafunguka.
Na kuna mingine unapaswa upige mateke na ngumi mpaka walioko ndani sasa, basi tunakuja. Kwani ukigonga taratibu hatuji? Mbona mlikuwa mji? Kuna milango nyingine inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Nahitaji kubisha kwa ubishi. Ziko za hivyo.
Ay, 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 ay.
Ukikata tamaa ukasema niligonga mara moja mara mbili hakunifungulia, nafikiri mimi hapo sio mlango wangu. Oho. Unapaswa kuwa ng'ang'a. 4, kutambulishwa kwenye mabano. No. 4, matangazo, publicity. Matangazo, publicity. Kati ya vitu vinakuza jina ni matangazo au publicity. Mfano, Mwamposa mbali ya kwamba watu wanakanyaga mafuta, kuna standard nyingi zimepunguzwa. Kati ya vitu vinasababisha watu waje ni redio.
Yes.
Redio, jaribu kufikiri, ziko redio tatu ukifungua za daa tu ambazo ukifungua utakuta zinaongea shuhuda zake au mahubiri yake au matangazo ya ibada maalum, sio kanyaga mafuta, sio ya kula keki. Yaani sasa is unavoidable. Hakuepeki. Amekamata publicity. Mara ukaenda kwenye TV unamkuta tena Arise and Shine na ipo nayo. Huyu jamaa is unavoidable. Utafanyaje? Kwa kuna mtu anasema hata kama asingekwenda kwa sababu anampenda, anakwenda kwa sababu imesemwa sana, huenda ni kweli. Umeelewa sasa? Matangazo yana nguvu. Coca-Cola wakati inaanza mwaka wa kwanza iliuza chupa 8 za soda. Sasa hivi kwa siku wanauza chupa za soda zaidi ya bilioni 2. Zaidi ya bilioni 2 kwa siku. Lakini mbali ya kwamba wanauza soda bilioni 2 kwa siku, bado kila siku wanabuni matangazo mapya. Coca-Cola walizika wakasema tulishatangaza na soda inaonyesha jiuza hii. Sasa Yona ndo anapaswa kupambana. Au Azam Cola. Kila siku wanakuja na tangazo baba. Mara wanadhamini labda vitu, timu, mrigi, mara wasanii, Coca-Cola sijui music ni nini, vipindi. Ya, ili mradi tu ili waendelee kusikika. Haijalishi umekuwa kiasi gani kwenye swala la uchumi, huwezi ukamaliza swala la publicity. Nilikuwa kama mtu mmoja akasema eti akasema ABC, unasali wapi? Nasali ABC. Akasema lile kanisa ambalo linajitangaza sana. Eti as if ni crime. Eti lile kanisa ambalo linajitangaza sana. Kwa hiyo unamaanisha nini? Najitangaza sana. Sawa. Kwani shida iko wapi kujitangaza sana? Maandiko yanasema yale mtakayoyasikia darini yasemeni waziwazi nje. Yale mtakayosikia sirini yaropoke huko. Sio publicity. Publicity ni kanuni ya lazima. Ongeza ufanisi. Yaani kama unafanya hata biashara mfano, ndio weka status sawa, weka kwenye Facebook sawa, lakini boost. Nunua nani zile lipia kama biashara, weka Akaunti yako iwe business. Lipia hela $2 ngapi 5, boost, pata wateja wapya. Wewe unataka kuwa bahili alafu unataka kutoboa. Unahitaji maombi tu. Kanuni ya tano ni kanuni ya kutambulishwa, recommendation. Kati ya vitu vinavyokuza jina ni recommendation. Watu kutaja mahali. Recommendation. Kati ya njia za kukuza jina mojawapo ni kutajwa au kupendekezwa. Recommendation. Nina mifano mitatu. Yusufu alitajwa. Alitajwa wapi? Kwa Farao. Alitajwa kwa Farao. Mwanzo 41 mstari wa 9 hadi 13. Mwanzo 41 9 hadi 13. Yusufu alitajwa kwa Farao. Mwanzo 41 mstari wa 9 hadi wa 13. Yusufu alitajwa Mwanzo 41 9 hadi 13. Haya. Mwingine alitajwa, Danieli alitajwa kwenye Danieli 5 mstari wa 10 hadi wa 14. Danieli alitajwa, alikuwa recommended. Akamwambia mfalme asifadhaike, kwa maana kuna mtu katika ufalme wako ambaye enzi za Nebukadneza baba yako aliweza kutatua mafumbo na nini na nini. Huyo mtu akiitwa atakutatulia. Roho njema ya Mungu inakaa ndani yake. Akawa recommended. Akaja akamtafsiria Belshaza. Danieli 5:10 hadi 14. Mwingine aliyetajwa ni Daudi. Daudi naye alitajwa wakati Sauli ana shida ya pepo, roho mbaya ilikuwa imempata. Alitajwa na mtu kwamba kuna kijana mwana wa Yese Bethlehemu anapiga kinanda huyo. Na ni mtu hodari mzuri wa uso, yule dogo ni hatari. Akatajwa ikulu, wakasema muite. Akaletwa ikulu kwa sababu ya recommendation. Sasa moja kati ya vitu unapaswa kufanya vitu kwa ubora mpaka watu wa kurecommend. Sema amen.
Amen.
Mwisho kabisa, njia ya sita ya kukuza jina ni uadilifu, integrity. Uadilifu, integrity, ambao kwa jina lingine tunaweza kusema ni tabia, character. Integrity, uadilifu, uadilifu, integrity. Tusome Zaburi ya 111, Zaburi ya 112 mstari wa 2 na wa 4. Zaburi ya 112 mstari wa 2 na wa 4. Zaburi ya 112. Zaburi ya 112 mstari wa 2 na wa 4. Wa pili unasema hivi: wazao wake watakuwa hodari duniani. Alafu kizazi cha wenye adili, adili maana yake waadilifu, kitabarikiwa. Waadilifu wanafanyaje? Na moja kati ya kazi ya baraka ni kukuza jina la aliyebarikiwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako. Mwanzo 12 tulivyoona. Kwa hiyo ukiwa mwadilifu Mungu atakubariki, na matokeo ya baraka ni jina lako kukua. Mstari wa 4. Nuru uwazukia wenye adili wapi? Anafadhili na huruma na haki. Uwazukia, point ya msingi ni hei. Nuru uwazukia wenye adili wapi? Ukiwa mwadilifu kuna Mungu acha tumie neno hili la performance. Kwenye performance unaweza kukuta ukumbi mzima wamezima taa za pale jukwaani. Alafu kuna kataa ambako kanamulika tu muhusika, inaitwa spotlight. Spotlight. Yaani kila anapokuwa kanamfuata, yani ndio yuko ndani ya ule mduara ule mwanga. Kwa hiyo haijalishi watu wamefunikwa kiasi gani, ukiwa mwadilifu kwa mujibu wa neno la Mungu, nuru wazukia waadilifu gizani. Wakati wengine hawashine, wakati wengine wamekwama, those who are walking uprightly, maandiko yanasema kutakuwa na limwanga linawatambulisha. Wengine hawaonekani, wenyewe wanatoboa tu. Are you ready for that?
Yes.
Receive it in the name of Jesus. Lakini pia uadilifu sio maombi. Uadilifu ni maamuzi. Kwa sababu uadilifu maana yake, unajua maana ya uadilifu? Uadilifu ni kuwa wewe yule yule wa mbele za watu unapokuwa peke yako.
Amen.
Ndio maana ya uadilifu. Kuwa wewe yule yule wakati hakuna mchungaji, wakati hakuna anayekujua, umesafiri umekwenda mkoa ambao hawakujui, una maintain kuwa yule Hausemi huko hakuna atakayenijua, hata nikizini haina shida.
Yule.
Hata nikifanya upumbavu hakuna shida, hakuna atakayejua. Yataishia huko. Wewe hautatoboa kwa sababu kale ka mwanga kanakufuatilia waadilifu. Kataona huko gizani, kataachana na wewe. Katatafuta mwadilifu aliye around, kana mspot, anakuwa favored. Wewe unabaki. Uadilifu ni decision. Yusufu mwadilifu akiwa amebaki na mke wa Potiphar alisemaje? Nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Ni maamuzi. Uadilifu ni nini? Sister, inawezekana Mungu asikuone angel kwamba uko kwa boyfriend, lakini sasa unasema mchungaji akijua halafu alivyo mkali, wala mimi sio mkali. Kwa nini hapo umeona nimekuwa mkali? Nasemaga ukweli hadi watu wanauita ukali. Sasa ni sawa, hakuna aliyekuona. Sawa, lakini do you think that is right? Wewe na Mungu ambaye ndiye anaweza kupromote, anayejua kesho yako. Mko vizuri hadi hapo? Tayari umepiga shoti future yako. Umeona kitu hapo mama Kai? Sasa uadilifu ni maamuzi ya mtu ya kwamba mimi kwa hiari yangu nitampendeza. Kuna mtu ananijua? Hakuna. Nitaishi kwa hizi standard as if hata kama kungekuwa hakuna madhara ya kutokuwa mwadilifu, bado nitakuwa mwadilifu kwa faida yangu. Danieli 1:8, naye Danieli aliazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi. Hiyo ndio uadilifu sasa. Danieli 1:8. Danieli 1:8. Danieli 1:8. Alizamiria, aliamua ya kwamba atakuwa mwadilifu hata kama dunia nzima itaamua compromise. Mungu akubariki. Tumemaliza ibada. Jipigie makofi. Hadi hapa jamani, mtu wa Mungu, miaka 5 ijayo tunaongea kwamba una hela. Huyu Mungu atakuwa sio fair.